Naam, leo ni siku ya nne na ya mwisho ya kampeni ya kupambana na ulevi wa kupindukia na biashara ya pombe haramu kwa jumla. Operesheni hii ilianza katika maeneo ya mkoa wa Kati ambako vijana na wanaume wameangamia kwa ulevi wa kupindukia. Kesho Jumanne, Rais Uhuru Kenyatta anatazamia kukutana na wabunge wa mkoa wa Kati wa maeneo yanayotatizwa na ulevi wa kupindukia na biashara ya pombe haramu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa wakati wa operesheni ya wikendi.
Huku vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea katika maeneo tofauti nchini na hisia tofauti kuzidi kutolewa, Rais Uhuru Kenyatta ameelezea kutoridhishwa kwake na hatua ya baadhi ya watu kuhusika uharibifu wa mali. Wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la St. Peter and Paul mjini Kiambu, Rais Kenyatta amesisitiza umuhimu wa vita dhidi ya pombe haramu, sio uporaji wa mali ya watu.
Your Excellency, tumefurahi sana na hiyo directive ya pombe, kwa sababu next year in 9 months time utakuwa unasikia mambo mazuri huku.
Kumwaga tumemwaga. Tunajua kabisa kwa hii biashara askari wa Kiambu walikuwa ndani sana kwa hii biashara. Provincial administration hawa pia wamekuwa kwa hii biashara wakiwa wanakulia hapo ndani, na lazima hii watu wale wamekaa hapa sana, lazima watuondokee ndio tuweze kusustain hii vita ya hivi.
Na hata hii vita ambayo tumesema tuanze juu ya mambo hii ya pombe haramu ni kwa sababu tunataka vijana wetu waungane pamoja na sisi tuweze tujenge Kenya yetu. Hakuna kitu ingine tunahitaji. Tuendelee pia kwa hii vita ya pombe, lakini tusiharibu mali ya watu wengine. Nituite johi mwaga pombe, lakini hii mambo ya kuchoma choma manyumba hiyo hapana. Na hiyo wewe ititogwa. Mali ya watu msiharibu. Sisi hatutaki kuharibu mali, tunataka kumaliza pombe.
Suala la utoaji leseni kwa watengenezaji na wauzaji pombe limeibuka changamoto, huku baadhi wakipendekeza leseni hizo kutolewa na serikali ya kitaifa.
Hii malicense, tafadhali Mheshimiwa Rais, itolewe kwa county government, irudishwe pale chini kwa mashinani, wananchi wenyewe wawe wakisema hatutaki hii klabu, tunataka hii ama tunataka ile, lakini isiwachiwe mtu ambaye ati kazi yake ni kupeana malicense, mtu anakuja kujenga klabu na wale watu wa county haja yao ni pesa wanataka, hawana haja na mwananchi.
Operesheni dhidi ya pombe haramu ilianza rasmi Ijumaa iliyopita kwa agizo la rais, haswa katika eneo la kati ya nchi, huku baadhi ya viongozi wakipinga jinsi inavyoendeshwa. Kampeni hiyo inatazamiwa kukamilika Jumatatu, huku wabunge wakitarajiwa kufika Ikulu kuelezea ufanisi wake. Ken Wariahe, QTV.
Naam, kama nikumbushia swali la siku, je, ulevi wa kupindukia ni ugonjwa au ni starehe zinazovuka mipaka? Ndilo swali la leo, na baadhi wameshaanza kutoa maoni yao. Robert Samita anasema ni ugonjwa, hao watu wanahitaji Mungu sana. Na Fred Fancon anasema ni ugonjwa wa wanywaji na unywaji wa pombe ukomeshwe. Ni baadhi ya maoni yenu ambao mmeweza kushiriki kupitia mtandao na jukwaa la Facebook. Shukran sana kwa ujumbe wako mfupi. Na ili kuweza kupata ufafanuzi wa kitaaluma kuhusiana na tatizo hili la ulevi wa kupindukia, wamejiunga nasi hapa studio Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia, kadhalika Dr. Sultan Matendechero ambaye ni daktari kutoka hospitali kuu ya Kenyatta, ili kuweza kutuelezea kabisa, je, unywaji na ulevi wa kupindukia ni ugonjwa? Nikianza na wewe Dr. Sultan, ni ugonjwa ama ni vipi?
Kwanza kabisa ningependa kupongeza serikali kwa hatua ambayo imechukua ili kuweza kupambana na haya maneno ya ulevi wa kupindukia, kwa sababu ni jambo ambalo tumeona likiibuka sana kwenye jamii na linakuwa na athari kubwa sana kwa afya ya wananchi kwa jumla. Na kurejelea hilo swali kama ni ugonjwa ama ni jambo lingine tu la kunywa labda kustarehe kupindukia, ni kwamba kuna mambo mawili. Ulevi wa kupindukia waweza kuchukua hali ya matumizi yasiyofaa ya pombe, yaani kwa kimombo tunasema alcohol abuse. Na pia yanaweza kuchukua mfano wa uraibu wa pombe, yaani alcoholism ama alcohol dependence. Sasa mtu ambaye labda anakuwa na shida ya alcohol abuse Yeye ni mtu ambaye anafanya kwa kupenda, anatumia pombe kupindukia kwa hiari yake, lakini akiamua kwamba hataki kunywa kupindukia, pia ataweza kujisitiri. Lakini yule ambaye hawezi kabisa, yani ambaye ako na uraibu, ana ile dependence, itabidi anywe pombe ili aweze hata kufanya mambo ya kawaida labda ambayo anahitaji kufanya. Kwa hivyo, kwa hii ya pili ambayo ni alcohol dependence, ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa kama ugonjwa mwingine wowote ambao lazima utibiwe, uangaliwe kwa makini, kwa sababu ni jambo ambalo tunaona kwa wingi, lakini kufikia hivi juzi wakati rais alipokuja na kukua kwenye mstari wa mbele, ni kitu ambacho tumekuwa tukiona hata kwenye hospitali, labda watu wakija na ugonjwa huo wanapuuzwa, wanaambiwa tu ni watu ambao ni walevi, waende wawache pombe, lakini jambo ambalo linafaa liangaliwe kwa kina. Ndio.
Susan, daktari amesema kwamba ni ugonjwa na unahitaji dawa. Kwa upande wa kisaikolojia, ni dawa inaanzia wapi?
Nimefurahi kwa sababu hapa tuko na daktari ambaye anakubali ni ugonjwa. Na ni kweli ukiona hii vita dhidi ya ulevi wa kupindukia unahitaji kila mtu. Na ni vizuri venye amesema kuna ule uraibu kwa sababu inakuwa ni stages. Mtu kafika katika ile hali ni stages. Tuseme kama mtu ameanza tu katika kustarehe, inaendelea hivyo tu, inakuwa mtindo. Unajua kuna watu ambao wanagoja Friday, wanasema sasa ni wakati wa kukutana. Ikikuwa mtindo sasa inafika pale amesema uraibu, alafu inafika pale sasa unakuwa mtumwa wa pombe ama dawa yoyote ambayo unatumia ya kulevya. Na ni asanti sana kwa sababu amesema, and I wish watu wote, madaktari wote wangekuwa kama wewe. Ati umjue hawa ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Hata saa hii tumemwaga pombe, nafurahia kwa sababu kuna maka ambayo sasa nchi imeona. Lakini wajue tuko na wagonjwa, watapelekwa wapi? Na natarajia pia kuona hawa wajumbe wetu kesho, nasikia wanapeleka report wao wakiambia Wakenya hawa wagonjwa wetu tutawapeleka wapi na tutawafanyia nini?
Naam, kwa rais.
Maanake sasa tusipofanya jambo sasa kwa hawa wagonjwa, nakwambia tena tuko na shida kubwa. Kuna wengine hata wakati huu wako katika hatari ya kufa, maanake withdrawal syndrome, ile kupokonywa chenye amezoea na uraibu ule amesema itamfanya mwili wake usikue that iko at a level of equilibrium. Utamuona yule mtu ataanza kukuwa na withdrawal syndrome, na wengi uliona kama mwenye kijana huko Nyeri amechimba kaburi lake. Watu wanaona kama mzaha. Hao watu wakifika pale wakuwa watumwa wa pombe, anafika level ya depression, pahali haoni matumaini ya maisha. Anafika pahali anaona nimejaribu, venye daktari pia ameguzia na nitatilia mkazo. Unaona amejaribu kabisa, ameshindwa. Ili hali watu wengine wanamuona kama mtu ambaye anapendelea jambo analofanya. Kuna pahali si ati tena ni kupendelea. Unapoona baba mzima familia yake imeporomoka, kazi yake imeenda, afya yake imeenda pia. Ikifika pahali kama hapo, sheria ndiye huyo wanapambana na serikali kila wakati. Yule mtu kweli ako na matumaini gani? Na ni hapo mimi nauliza, hospitali ngapi za serikali? Kwa sababu hizi private ukisikia ile pesa kidogo unaweza ingia nao labda ni 400,000 tuseme. Hapa Mathare yetu siku hizi imekuwa ni 100 sijui 60 kila mtu. Mlevi kutoka Korogocho, mlevi kutoka Mathare, atawezaje?
Hawezi.
Na mimi naomba pia watu ambao wako na mali yao, especially wale wako na manyumba kwa wakati huu, hata wajumbe wetu wanajua kuna majumba ya serikali iko pahali ambayo haitumiki, hebu wajue pahali tutapeleka hawa. Nimefurahia kwa sababu tumeambiwa maafisa wa serikali pia wao wamepewa onyo. Wanajua hata kama ni kuanzisha drop-in centers katika community. Maanake kwa wakati huu tumefanya jambo la maana sana, tumemwaga pombe. Lingine ni asanti kwa sababu pia president mwenyewe mwenye alitoa ile kauli ati akasema tupambane na ulevi, mwenyewe amerudi akasema tusiharibu mali ya umma.
Kidogo ni kukatize. Ugonjwa huu unaanzia wapi? Wapi tunafika tunaamua sasa huyu ni mgonjwa na anahitaji huduma za ziada?
Aha.
Tukiona nini?
Ukiona sasa, na nimeguzia yale mambo. Ukiona huyu tuseme kama ni mimi ama daktari ama wewe, tunasikia huku kuja kazini, maanake jana ulilewa ukakuwa na hangover ufiki.
Unafika pahali kuna mambo unafanya hata kusahau sahau, hata kupigana, alafu kaulizwa ukasema si wewe. Unaona sasa huyu mtu ameacha kukuwa mtu wa hali ya kawaida, amekuwa mtu mwingine. Unakuta kwamba mtu anagonjeka kwa sababu ya ile pombe anatumia, lakini angali anaendelea. Wao huenda hospitali, wanaambiwa na daktari, sasa pahali maini yako imefika, pahali maybe lungs zako zimefika, huwezi sasa kaendelea, wewe unahitaji kukuwa hospitalized. Lakini hospitali gapi zinaona walevi, watu ambao wanatakiwa kupewa hata kitanda, hata kama hatuna vitanda vya kutosha katika nchi yetu. Yeye anaonekana huyu mtu kweli kuna shida, ama mwisho wake kupagawa kwa akili. Unamuona mtu anaona vitu zake sasa. Tuko na ulevi, tuko na schizophrenia ya ulevi. Unaona mtu amekuwa kabisa hamko sawa, na ni pombe ukifuatilia. Huyo kweli hawezi kuwa kama mlevi wa kawaida wa starehe.
Daktari, akija pale mgonjwa wa matatizo ya ulevi wa kupindukia, nyinyi mnampokea vipi? Maana nadhani watu wanaogopa kuja hospitali na tatizo hili.
Nafikiri kitu ambacho niligusia tukianza ni kwamba kuna haja ya kupanua zile huduma za kuwashughulikia hawa wagonjwa wa mambo ya alcohol dependence. Kwanza vile Susan amesema, tunafaa tuwe na vituo vingi zaidi ambavyo vitakuwa affordable vya kutoa hii huduma, kwa sababu hivi sasa ukiangalia kwenye sekta ya umma ni vituo vichache sana ambavyo vipo hivi sasa, na vile ambavyo ni vya kibinafsi labda hawawezi kuvimudu kwa sababu ya malipo ya juu. Na hata labda utapata kwamba kuna watu ambao labda vituo ambavyo vipo viko mbali sana. Kwa hivyo labda kitu ambacho tungeweza kuanza nacho ni kupanua hizi huduma ili tuwe na vituo hata labda kama hizi serikali za kaunti pamoja na mashirika ya kiserikali kama NACADA, hata serikali ya kitaifa waweze kushirikiana labda hata na Wizara ya Afya ili tuweze kuona katika kila kaunti kuwe angalau hata na kituo kimoja ama zaidi vya kuweza kushughulikia haya mambo ya alcohol dependence na drug abuse in general. Alafu pia wahudumu wa afya, kwa sababu hivi sasa ndio tunaanza kuona kwamba serikali inachukua ile high level commitment kwa mambo ya alcoholism. Labda pia inatakikana tuone kama tunaweza kutilia mkazo katika ile training ya wahudumu wa afya ili waweze pia, kuna wale wengine ambao wakiona hata walevi wanakuja hospitalini wanaona kama hawa wamekuja kutusumbua, hawa ni watu ambao wanafaa watoke hapo, wameenda wamekunywa asubuhi na wamekuja kutusumbua.
Naam.
Sasa kwanza inafaa tuweze kushughulikia mambo ya kuwa train ili waweze ku recognize kwamba huu ni ugonjwa na jinsi ya kushughulikia ugonjwa huo. Haya, ukienda kwenye hata mahospitali yetu utapata kwamba labda kuna huduma ambazo zinahitajika, madawa fulani, labda kuna mafunzo ambayo yanahitajika, na ningependa kukubaliana na Susan kwamba hili ni jambo ambalo lina mambo mengi sana ya kijamii na ya kiafya ambayo yamechanganyika. Kwa hivyo tunahitaji mambo hata mafunzo yatolewe, si tu kwa mlevi mwenyewe, bali hata kwa jamii yake, watu wa karibu, ili waweze kumwelewa na ile support ambayo wanafaa kupewa. Sasa hayo ni mambo ambayo yanahitaji uwekezaji mkubwa na yafaa tuanzie hapo. Ndio.
Na kabla hatujaingia upande wa jamii na mchango wao, mwenyekiti wa NACADA Bwana Mututho jana alikuweko mjini Nakuru na kule waliweza kushiriki kwenye operesheni hii ya kupambana na unywaji wa pombe wa kupindukia na biashara haramu ya pombe, biashara ya kuuza pombe haramu, na alitoa ahadi fulani kwamba ipo mipango madhubuti ya wao kama NACADA kufanya kuweza kusaidia katika vita hivi, na hivi hichi ndicho alichokisema.
Tumekuwa na rehabs 4 peke yake. Saa hii sasa NACADA imejiandaa kufanya zingine extra 11. Kwa hivyo within one year zitakuwa ziko 15 rehabs za serikali. Kwa hivyo hiyo huwezi kulaumu NACADA, hiyo itabidi ushukuru NACADA. Na tunaomba wabunge by next year tuwe na 47, tuwe na kila moja kwa kila county. Inawezekana kabla ya 2018 tutakuwa tumeweka katika vile kila constituency. La muhimu ni kukumbuka hii ni matibabu ya bure, free treatment. NACADA kazi yake ni kufanya research, inafanya utafiti kuangalia kama hizi vileo vyote na kuna kama ni bangi ni aina gani na hizi madawa. Hiyo ndio kazi yake, it's a regulatory body. Kwa hivyo NACADA huwa iko na kazi nyingi kama vile kuelimisha wananchi, Kama vile tuko hapa, inatakiwa pia ifanye enforcement, watuze sheria na waadvise serikali kuhusu ile sheria zitakuja zipya kuhusu pombe kama zile za Mututho na amendment zake na kadhalika. Hiyo yote ni kazi ya NACADA. Wananchi wenyewe huwa wanatupasha habari 1192, nambari 1192, na hii nambari 1192 tayari tumeweza kunasa watu zaidi ya 3,000 kupitia ile njia. Tayari tumepatia serikali na tumepatia Harambee House over 1200 cases ambazo zinakuwa investigated. Saa hizi wewe mwananchi ukipiga kawaida, mpiga 1192 1192, utapata watu ambao wanachukua hiyo message, hata kama ni Jumapili, hata kama ni usiku wa manane. Pia tunafanya free counseling pale. Badala ya kujinyonga, usijinyonge ama kukata ile matransformer vile wanafanya wengine. Piga hiyo simu 1192, na hiyo ni huduma ya free.
Naam, ni ushauri huo mwenyekiti wa NACADA John Mututho akiwa mjini Nakuru wakati wa weekend. Mnasemaje baada ya kumsikia bwana Mututho
Kwanza nataka niseme kwa hayo mambo ambayo Mututho amesema, ninafurahia sana kuyasikia kwa sababu amegonga ndipo. Lakini kitu ambacho nimeweza kutazama kwa haya mambo ya NACADA na hata Mututho mwenyewe kabla awe mwenyekiti wa NACADA, alipokuwa mbunge alileta ile sheria ya Mututho Laws ambayo ni sheria ya kipekee hata ukiangalia ulimwenguni, na ni sheria nzuri sana, ikifuatwa inaweza kuchangia pakubwa katika kusuluhisha hili jambo la ulevi wa kupindukia.
alipokuwa mbunge?
Lakini shida kubwa ambayo tuko nayo sasa ni ile ya implementation, kwa sababu utapata sheria zenyewe tunazo, lakini kuzifuata sasa hazifuatwi.
Naam.
Hata haya mambo ambayo anasema mazuri sana, tuwe na rehab katika kila constituency na hizo huduma ambazo zinatolewa ziwe za bila malipo, ni mambo ambayo yatachangia pakubwa. Lakini shida ni kwamba tutakapofika pale 2018 rehab tutakuwa nazo, hatutakuwa nazo? Hilo ndio swali ambalo lazima tujiulize.
Naam. Susan, kidogo ni kutoe nje ya mambo ya rehab, maana ameshazungumzia na daktari pia amezungumzia.
Ndio, yeah.
Kuna swala zima hili la sheria ambalo ameliangazia daktari, na kwamba sheria za sasa za uuzaji na unywaji wa pombe ni kali, lakini kama anavyosema tatizo ni utekelezaji. Maana ukienda kwenye maduka, kwa mfano maduka makubwa makubwa haya supermarkets, unapata ikifika saa 2 huwezi kununua pombe kwa sababu ya sheria, na baada ya saa 2 pombe haiuzwi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mitaani pombe inauzwa. Ina maana sasa wale wanaopewa vibali kuuza pombe mitaani hawajui hizi sheria na vile vibali vinavyotolewa ni vipi. Unasemaje wewe kama mwanasaikolojia?
Kwanza nitakwambia wananchi wamefanya kazi nzuri sana. Manake venye umeona operesheni imeendelea, walikuwa wanaambiwa na nani? Ni watu ambao wako katika jamii. Mimi yangu ni kusema ya kwamba si ati hawajui sheria, wanajua, lakini nani huyu ambaye ana protect huyu mwanabiashara? Na hapo ndipo nasema hata ofisa wa serikali wao wenyewe wako na jambo hapa, wako na kazi ya kufanya hapa. Wasikubali tena kuprotect mtu ambaye anachukua maisha ya watu. Maanake ni kweli ukienda supermarket utakuta saa 2 huwezi nunua, na pombe ilhali yenye inauzwa pale ni halali, hawezi kukuuzia. Lakini enda huko mitaani, nani yako mitaani? Nani anaangalia mitaani? Si ni hao police administration, police ndio watu wa community. Wanajua, chifu wa pale anajua. Mimi nasema kama tutapigana na vita dhidi ya ulevi wa kupindukia, kila mtu achukue kazi yake. Na pia venye daktari anasema, sijui kama daktari unajua, kuna sheria ya wanasaikolojia iliyopitishwa mwaka uliopita. Kuna board ambayo hata saa hii haijafanyiwa, na tutatakiwa tushikane na nyinyi watu wa health. Sijui nini, sijui kama unajua haya. Manake unasema mutrain tena wale watu wako hospitali. Kwa nini watrainiwe na ilhali hii nchi yetu iko na wanashauri na saha kupita 4,000? Na hata ukisema nitoke pale pa rehabilitation, hiyo tu utafiti wa NACADA unasemaje? Tuko na watu milioni 2.5 ambao wanahitaji rehabilitation. Tukaambiwa kuna rehabilitation 4, ziko wapi? Hiyo namba tu ya 1192, watu wangapi hutumia simu? Watu wangapi wana?
Hata mimi ndio ninaisikia mara ya
Nimesikia mara ya kwanza leo.
Sikuwa najua mimi.
kwanza sasa.
Hizi rehabilitation Mututho amesema ziko, tafadhali atuambie ziko wapi? Maanake watu kama sisi huomba, na ninashukuru wale watu wako na rehabilitation centers ambao sisi tuwapelekea walevi, wagonjwa wa ulevi, na wametuchukulia. Maanake sisi kazi yetu ni kushauri. Tukishauri venye huyu mtu atatoka, kwa sababu mawazo yake yamebadilika, na tunamrudisha pahali anaweza endelea na maisha yake. Tunamfikisha pahali hata jamii tuwapatie ushauri ndio waweze kukaa na huyu mgonjwa.
Na tena tunasema yeye hatakuwa ati amesimama kabisa, tunasema angali yako recovery, meaning ile craving ambayo iliingia ingali iko, na ni kila wakati anatakiwa kusaidiwa, kusapotiwa ndio aweze kukaa kama yeye ako sober. Ndio.
Kuna haja ya kuliua ili neno mlevi ili kuweza kuwanusuru wale ambao ni wagonjwa sasa wa ulevi wa kupindukia.
Itategemea kwa sababu unajua haya huwa ni majina tu. Hata tunaweza kusema tusitumie neno mlevi na tuje na neno lingine, labda tuseme mgonjwa wa ulevi. Lakini baada kama hatutatatua hili jambo kwenye jamii na liendelee kuwa vile lilivyo, stigmatization huwa inakuja tu, ni kama kansa. Utapata kwamba baada ya miaka kama mitatu hata tunasema sasa tusiwaite wagonjwa wa pombe ama ulevi.
Ni kweli.
Utapata kwamba hilo ni jina tu ambalo linakuja linashikwa na hiyo dosari. Kwa hivyo ni kitu ambacho tuangalie kiini chenyewe, tukisuluhishe ili tusiwe na hiyo shida. Na kitu ambacho labda ningependa tu kusema, kwa sababu naona kwamba hatua ambayo imechukuliwa ni hatua nzuri, ningependa kusisitiza kwamba hatua hiyo ya kuweza kumwaga pombe na kufunga zile club ambazo zinatoa pombe haramu ni hatua nzuri sana katika the right direction. Lakini isipoongezewa pia mambo mengine ambayo ni muhimu kama vile Susan anasema, itapotea baada ya muda kidogo. Utapata kwamba hawa watu wamerudi na pombe yenyewe imerudi, na wakati sasa rais hata kwa amesema twende tumwage, bado watarejelea tu ulevi wa kupindukia. Kwa hivyo huu ni wakati mwafaka wa kuweza sasa kuanza kuongezea kama zile huduma zingine, kuelimisha jamii. Na ningependa kuguzia jambo ambalo Mututho alisema pale kwenye runinga kwamba utapata watu wanachukua sasa hatua ambazo kama juzi tulivyoona, wanaenda wanakata sehemu za siri za wanaume ambao wameathiriwa na pombe, kwa hivyo hawawezi kutekeleza zile mahitaji ambayo wanafaa kutekeleza, majukumu.
Majukumu yao.
Na utapata kwamba si makosa yake. Kama ni mtu ambaye atapelekwa na atibiwe na aweze kuwa rehabilitated, ataweza kutekeleza hayo majukumu. Sasa ukienda kukata, hautakuwa unasuluhisha. In fact utakuwa unaongeza shida, inakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri, wakati tuna hii awareness kubwa hivi, tuweze sasa kuactivate zile sehemu zingine, tuwe na wale psychologists kama ni watu muhimu sana. Unajua kwenye kutoa zile huduma za afya huwa ni kama team.
No.
Hauwezi kuchukua tu daktari peke yake akae hospitali na afanye kazi yote. Lazima awe na watu wengine kama psychologists wana deal na hiyo kitu, so that tuwe na team yote ambayo iko full, alafu tushughulikie hili jambo, na hivyo tutaweza kupunguza idadi ya walevi. Mwisho ningependa kusema kwamba awareness kitu muhimu sana, na Susan ameguzia, hatujui hizi huduma hizi rehabilitation ziko wapi, hatujui hii shida ina ukubwa ugani, na kada yafaa ichukue hatua za kuweza kufanya zile studies na surveys, ili hata wanakuja hapa wanatuambia sasa walevi nchi hii tuko na kiwango fulani, ili tujue the problem, kwa sababu saa ingine tunaweza kuwa tunakaa tunafikiria kwamba si shida, kumbe ni shida kubwa sana. Na tukiweza kujua ile the magnitude of the problem, inaanza kusaidia katika kuchangia kusuluhisha hilo jambo.
Susan, tufungie mjadala, muda wetu umekwisha.
Asante sana Thelma, kwa sababu pia nyinyi mnachukua nafasi yenu pale kuelimisha wananchi wa Kenya. Langu ni kusema Wakenya wajui hili janga la ulevi wa kupindukia ni shida yetu sisi wote. Ndio mwenye ako pale na anasema wale wako katika madhehebu ya makanisa wajue wako na watu ambao ni wagonjwa wa ulevi. Kwa sababu wakati huu mi naona shida na sisemi hatutaweza kupambana sisi wote tukishikana, lakini saa hii hakuna Mkenya ambaye hajui pahali kuna hii shida kwa makanisa, katika jamii. Na venye umesema mambo ya kukata sehemu za siri za wanaume, ni kwa sababu ulevi unakuwa ni ugonjwa wa jamii, ni ugonjwa wa familia. Mtu mmoja tu hivi akabadilika katika familia, watu wote wanabadilika. Huo ndio ugonjwa tunaita codependency. Unapata mimi silewi, lakini kama niko na mume wangu ambaye analewa, ananifanya nikae kama yeye. Mimi ni mlevi wa akili, lakini si mlevi wa pombe katika mwili wangu. Na ndio watu wajue pia wao ni walevi, wanahitaji kusaidiwa. Maanake naona katika rehabilitation ama tu ushauri, tukiita huyu mwenye ambaye ameathiriwa, watu wao tukiwaita kama familia, anasema mimi si niko shida, ni huyo.
Wajue watatakiwa pia kupewa elimu ya kukaa na yule. Maanake hata zile familia, na nina waambia wasikate tamaa, wasikufe moyo. Wale wamepeleka watoto wao, wake zao, waume zao katika rehabilitation na wamerudi tena wamerelapse, wameanguka, ni kwa sababu pale hakuna mpangilio maalumu wa venye huyu jamaa atakapotoka rehabilitation center atawekwa kivipi. Na nilikwambia sisi wanasaikolojia pia na wapatia changamoto, wasikae pale wengine wakigojea ati serikali ama president aseme venye alisema juzi, ati wanashauri sasa tufanye kazi. Waamuke kwa sababu wanajua kidogo tukichangia Thelma unaweza changia vizuri. Na nasema hata nyinyi msinyamaze hii janga, msiseme tu sasa it's another news item imepita, mulete ingine. Asante.
Shukran sana. Ni Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia pamoja na Dr. Sultan Matendechero kutoka hospitali kuu ya Kenyatta wakiweza kuchangia katika mjadala mzima wa ulevi wa kupindukia, kadhalika biashara haramu ya kuuza pombe haramu. Hadi hapo hatuna cha ziada. Shukran sana waweza kujiunga nasi. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.